Baraza la vyombo vya habari humu nchini limetangaza kuwa litachukua kadi zote zilizotolewa kwa wanahabari na kutoa kadi mpya zilizo na alama za usalama kama sehemu ya mikakati ya kukabiliana na ongezeko la idadi ya wanahabari ghushi.
Na afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omwoyo amesema wakati umewadia wa kudumisha uadilifu katika tasnia ya wanahabari.
Walaghai katika tasnia ya wanahabari hawatasikika tena. Baraza la vyombo vya habari humu nchini limejitokeza kutokomeza visa vya ukosefu wa uadilifu katika tasnia hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omwoyo amesema wanarekebisha sheria za uidhinishaji kuhakikisha kwamba ni wanahabari waliohitimu pekee ambao wanaruhusiwa kukusanya na kupeperusha habari humu nchini.
We are going to recall all MCK press cards in the market and deploy new ones with a new design. They will have a new barcode and a QR code, and we will install checks QR code and barcode readers to check them.
These people go to hotels and steal laptops, steal things. These are criminals. These are guys who are now walking with knives. Some of them are armed with broken bottles and they can injure you. They have injured genuine journalists during events.
Hata hivyo, hatua ya baraza hilo inaibua maswali kuhusu nafasi ya uhuru wa uandishi wa habari.
Freelance is a good name, but you freelance for someone. Is it true? We are going to be working around attaching a freelancer to either an association or the media house you freelance for.
Baadhi ya watu wanasema ni vigumu kubaini habari za kweli na zile zisizo za kweli, na hivyo changamoto ni kutambua habari za kuaminika.
Mwanahabari anafaa kuja kwako ajiintroduce, akuoneshe kitambulisho ya kazi. Mostly tunaangalia hizi media houses kubwa kubwa, ndio wengi tunawajua. Venye atakuuliza maswali na venye uta interact utajua huyu ni halali na huyu mwingine si halali.
Kuna jinsi professionalism, tukizingatia zile professional ethics, mtu yafaa anajitambulisha. One, yafaa pengine anajitambulisha kusema yeye ni nani, akuwe na kitambulisho ya kazi kama maybe ni KBC.
A journalist is a person who has maybe equipments just like the way you have, but again, anybody can have equipments. But the main thing that a journalist should have are the credentials that are a proof that he or she is working, for example, let's say for KBC.
Baraza hilo linasisitiza kwamba litajitahidi kulinda vyanzo vya habari na uadilifu katika uandishi wa habari, na wadau wote watashirikishwa katika mpango huo.